الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وصية الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ndugu katika imani, baada ya kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ucha Mungu ndo wasia aliyowapa waliotangulia na wale waliokuja baada ya waliotangulia, ambao ndio sisi na watakaokuja baada yetu. Katika aya tuliyoitanguliza anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Anasema ya ayuha nabii, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, qul li azwajika wa nisaika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Anawaambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, sema kuambia wake zako na mabinti zako na wanawake wa Waislamu wengine, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe shungi zao, majilbabu yao wateremshe katika shingo zao. Dhalika adna an yurafna fala yuudhain, kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya wao kutambulika na wala hawatopata maudhi. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye sifa yenye kusamehe makosa ambayo yanayokuwa yametendeka na yakawa yamepita, na pia ni mwenye rehma katika kuweka ahkamu ambazo zina maslahi na waja wake. Hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza mtume wake sallallahu alaihi wasallama swala ambalo ni la msingi kabisa katika mambo ambayo ni ya msingi na ambayo yanalenga kuhifadhi jamii na uharibifu na ufisadi wa aina yoyote. Pia ni katika masala ambayo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awafikishie waumini. Anasema qul li azwajika, sema uambie wake zako. Ameanza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kwanza na watu wake, na hii ndio kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema katika nyingine ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu, jamaa zenu, wake zenu, ziokoeni na moto. Na hivi ndivyo ilivyo katika hali ya kawaida. Siku zote mtu anatakiwa aanze na kitu chenye maslahi kwa nafsi yake kwanza, pia aingie katika jamii zake, aingie katika watu wake wa ndani. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika aya hii aanze kwanza na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwani wake zake ni kioo na pia ni walimu katika jamii iliyowazunguka. Watakapoona watu wengine wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wapo vile, ni dhahiri kabisa itakuwa ni kioo katika jamii ile, na pia itakuwa ni funzo kubwa na itawafanya waweze kutekeleza. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika jamii zetu, hasa sisi ambao tunaonekana ni watu ambao ni mwongozo au tunaonekana ni kioo katika jamii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aanze na watu zake, wake zake. Kisha anafuatia anaambiwa wabanatika, na watoto zako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe pia Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka aanze pia na watoto wake kabla ya kwenda nje. Na mwisho ndiye anasema wanisail mu'minin, na wanawake wa waumini wengine. Sasa anawaamrisha nini? Anamwamrisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie hawa wote? Anawaambia yudnina alaihinna min jalabibihinna, anasema washushe, waporomoshe zile shungi zao, majilbabu yao, mambo yao makubwa yateremshe katika mabega yao, washushe mpaka chini iweze kustiri mili yao. Anasema dhalika adna an yurafna, kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya kutambulika na kupambanuliwa kwamba huyu ni Muislamu na heshima zake na huyu si Muislamu na hana heshima katika jamii, kwa sababu amekwisha jivua sifa ambayo itamtofautisha yeye na wanawake wengine. Anasema fala yudhaini, itakuwa ni sababu ya wao kuto kuudhiwa, hawatoudhiwa, hawatotokea maudhi ya aina yoyote kwa watu watakaokuwa wamevaa mavazi ya namna hii. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu ghafuran rahima, amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe makosa yanayotokea kwa waja wake pale ambapo wanapokuwa wametubia, pale ambapo wanapokuwa wamefanya jambo ambalo hawatambui ukweli sahihi wake jinsi ulivyo, wakajikuta wameingia kwenye makosa. Allah akafungua mlango wa toba. Hakuufunga mlango huu mpaka pale ambapo roho itakapokuja kufika katika mipinga au pale ambapo jua itakapochomoza kutoka magharibi kwenda mashariki. Anasema pia rahiman, pia ni mwenye huruma kwa kutuwekea ahkamu hizi ambazo zinamfanya mwanamke wa Kiislamu awe na heshima, mwanamke wa Kiislamu awe ni kioo, mwanamke wa Kiislamu aepuke maudhi ya aina mbalimbali. Kinyume chake, kama hakufanya hivi, basi atakutana maudhi ya aina mbalimbali, atakutana mitihani ya aina mbalimbali. Aya hii miongoni mwa sababu za kushuka, walikuwa watu wabaya, watu waovu, watu wafuska, watu wenye tabia mbaya chafu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikataza. Walikuwa wakiwavizia wanawake usiku kwa ajili ya kuwaudhi na kuwafanyia mambo yaliyokuwa machafu na kuwafanyia mambo yaliyokuwa mabaya. Sasa ikateremka aya hii ili kuweza kutofautisha baina ya wanawake waliokuwa waumini, waliokuwa wamehifadhiwa na stara, na wale ambao waliokuwa hawana stara hiyo. Watu hawa wakawa wakiona zile stara, zile alama zilizokuwa nazo wanawake wa Kiislamu ambazo ni majabibu yao waliojitupia, wanawaepuka na kuwaheshimu na kuto kuwagusa na lolote ambao itakuwa ni la uovu, na kinyume chake wakawa wanawafuata watu ambao watakuwa hawana sifa hiyo. Ndugu katika imani, Uislamu unalenga katika kuhakikisha inapatikana jamii ambayo iliyokuwa safi, jamii ambayo haina vurugu, jamii ambayo itatengeneza vijana wake, itatengeneza watu wake katika misingi aliyowekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalenga pia katika kuondoa yale ambayo leo hii ulimwengu mzima unapigia kelele, balaa la ukimwi, balaa la magonjwa mbalimbali yasiyojulikana. Yote haya Uislamu ulitizama ukaangalia njia mojawapo na iliyokuwa kubwa kuondoa haya ni kuwahifadhi na kuwastiri wanawake ambao ndio sababu kubwa kabisa na kichocheo kikubwa cha kuingia katika mambo ambayo yatapelekea majanga au janga la ukimwi tuliokuwa nao leo. Na mwanamke hilo amelithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatuona katika kuitizama aya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumzia hadi ya mzinifu, alianza na mzinifu wa kike. Anasema wazaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Anasema mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume watandikeni mijeledi 100 kwa wale ambao watakuwa hawajaolewa, na kama watakuwa ameoa au ameolewa atapigwa mawe mpaka afe. Sasa hii ni kuonyesha kwamba mwanamke ndio kichocheo kikubwa kinachopelekea kupatikana mabalaa, kupatikana mitihani mbalimbali katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua hilo akaweka ahkamu ambazo zitasababisha mwanamke huyu asiweze kuwa ni tatizo, asiweze kuwa ni sababu katika majanga katika jamii. Ndugu katika imani, aya hii na aya zingine ni katika aya ambazo ni sehemu katika shaairi za Uislamu, ni katika shaairi muslimin, ni katika alama ambazo wazotambulikana nazo Waislamu, na ni sehemu katika vitu vyao vitukufu kabisa Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea hilo, na kwa kuwa yeye ndiye mwenye dini hii na ndiye ambaye anajua mambo ambayo yanayokuwa ni yanafaa katika jamii na anajua uzito wake, akalieleza kupitia katika Qur'ani. Sasa aya hii au swala hili la hijabu la kujistiri haina tofauti na ahkamu zingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozielezea katika Qur'ani au kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallama. Itakapochezewa shiari kama hii ni sawa sawa imechezewa shiari zingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka katika umma wa Kiislamu. Na chuki yako na ghadhabu zako katika shiari hii itakapovunjwa, basi vile vile inatakiwa iwe zile hisia zako ni sawa sawa zitakapovunjwa shiari zingine. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama mtu atasikia kwamba hijabu ya mwanamke, sitara ya mwanamke imechezewa, sitara ya mwanamke imevunjwa, sitara ya mwanamke imefanyiwa upuuzi, alafu akaliona ni jambo la kawaida, jambo ambalo halina maana. Ni dhahiri kwamba Uislamu wake utakuwa ima hajauelewa au utakuwa bado na matatizo. Mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, iwe ni hijabu ambayo tutakayoitaja katika ukumbeo kwenye hutuba yetu, au iwe ni hijabu ambayo inadhaniwa kuwa ni hijabu. Inawezekana mtu aliyevaa hijabu hiyo hakujua zile sharti na zile taratibu za hijabu, lakini ikavunjwa, ikachezewa, ikafanyiwa mzaha, ikatolewa maneno ya kashfa. Muislamu mwenye kujua nafasi ya Qur'ani, mwenye kujua nafasi ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kujua kwamba Qur'ani ndio moja ya vitu viwili alivyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallama, na akatwambia hatutopotea hata kidogo tukishikamana na kitabu hiki. Mtu kama huyu hawezi kukubali kitabu hiki kikafanyiwa mchezo. Ndugu katika imani, katika matukio yaliyotokea wiki iliyopita au katikati ya wiki hii, kuna tukio la kuvunja na tukio la kuidhalilisha na tukio la kuifedhehesha hijabu ya Muislamu. Wachilia mbali kwamba inawezekana ikawa haipo katika misingi sahihi, lakini kwa dhana ya aliyekuwa anaivaa, ima kwa kuto kujua umuhimu, yeye anaona ni hijabu, na kitendo kilichofanyika ni kitendo ambacho tunakiona ni kitendo cha kuidhalilisha hijabu. Waislamu tunatakiwa tulitie ndani ya nafsi, tulitafakari na tuliangalie kwa kina na tulirudishe kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna gani tukio kama hili lilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya nini? Kisa maarufu katika Mayahudi wa Banu Qainuqa, ambao chuki yao, fitina yao dhidi ya Uislamu ilikuwa ndani ya vifua vyao. Na muarikhuna wanasema, wanahistoria, wanatarehe wanasema hakuna Mayahudi waliokuwa na chuki, waliokuwa baya sana katika Uislamu katika kipindi hicho ndani ya Madina kama Banu Qainuqa, ambao walikuwa wakifanya kila hila kuhakikisha kwamba Uislamu unadhalilika, kuhakikisha kwamba wanatia uchungu, wanatia machungu katika jamii ya Kiislamu. Pale ambapo alipotokea mama mmoja mfanyabiashara, mama mmoja anajitafutia riziki yake, aliyekuwa amejihifadhi, kajistiri na niqabu kaweka juu yake, alipokuwa kaenda kupeleka shughuli zake katika soko la hawa Banu Qainuqa. Soko sio la Banu Qainuqa peke yao, soko ni la jamii nzima kwa ujumla. Na yeye kama mama ambaye ana haki ya kuweza kufanya biashara na kuuza katika soko lile, kaenda kufanya shughuli zake katika lile soko. Mayahudi Banu Qainuqa, kwa sababu wana chuki kama alivyotueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tatabia millatahum, hawatokuwa radhi na nyinyi, hawatokuwa radhi na wewe Mayahudi wala Manaswara mpaka mfate mila zao, mfate taratibu wanazozitaka wao, mtembee uchi kama wanavyotaka wao, mfanye mambo ya ajabu ajabu kama wanavyotaka wao, hapo ndipo watakuwa radhi na nyinyi.
Mama yule Mayahudi wakamtaka afunue uso wake. Mama yule kwa kujua thamani ya stara akagoma kata kata kufunua uso wake. Wakashindwa Mayahudi kumfunua uso wa mama kwa msimamo waliokuwa nao. Wakaona watumie hila, wakachukua nguo yake wakaifunga katika chuma, wakafunga na upande wa juu, kiasi kwamba yule mama aliponyanyuka katika shughuli zake za biashara yake anayoifanya, uso ukawa umefunuka na ile stara ikawa imeondoka. Mayahudi wakacheka kwa sababu wamefurahi na wameona wamefikia lile ambalo walikuwa wakilitaka, ambao ni kumdhalilisha mwanamke wa Kiislamu, ambao ni kuidhalilisha Uislamu, ambao ni kuidhalilisha hijabu. Alikuwepo mtu mwenye uchungu, alikuwepo mtu mwenye uchungu, mwenye kujua nini hijabu, mwenye kujua nini stara ya mwanamke. Alipambana yule mtu Muislamu aliyekuwepo pale, pamoja na kuwa alikuwa ni mmoja, alihakikisha anatumia uwezo wake, hata kama atakufa, atakufa kwa ajili ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akampambana na wale Mayahudi pale, hatimaye wakawa wamemshinda nguvu, wakawa wamemuua. Sasa kilichotokea ni Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa tukio hilo, uone kwamba si tukio dogo, sio tukio ambalo unaweza ukaliona ni mwanamke tu yule, mtu mmoja tu, au alikuwa amefunga kijitambaa tu, lakini lina maana kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichokifanya ni kuandaa jeshi kwa ajili ya kupambana na watu hawa kwa sababu ya mwanamke mmoja tu ambaye aliyevuliwa stara yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia mwanamke, hakuangalia, aliangalia stara, aliangalia ile shiari ya Waislamu, alama katika alama za Waislamu. Nini imefanyiwa alama ile? Nini imefanyiwa ile alama? Alafu watu gani walioifanya na wana nia gani? Mtume akawa ameandaa jeshi, hatimaye wakawa wamejiweka hawa mabwana Banu Qainuqa, wamejiweka katika ngome wakidhani kwamba ni ngome iliyokuwa madhubuti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, aliwazingira akiwa na masahaba wake kuhakikisha wanafahamu hatima ya swala zima la kudhalilishwa hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazingira siku 15 akiwa hawatoki wala hawaingii, kuhakikisha kwamba hatima inafahamika. Badala yake Ubay ibn Salul laanatullahi alayhi akajitokeza kuwatetea hawa watu, kusema kwamba ni katika uhulafai wake, ni katika watu wake, ni katika jamaa zake, ni katika watu ambao waliingia nao mikataba ya udugu na kusaidiana katika zama za ujahili. Akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhahiri ya Uislamu wa Ubay ibn Salul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesikia na amekubali rai ya Ubay ibn Salul, lakini kaikubali rai hiyo ndio ameishia hapo. Kaikubali rai hiyo, basi waendelee na hao waliofanya, lakini aliwapa patisheni ya kuondoka ndani ya Madina. Waondoke ndani ya Madina, waende wakatafute sehemu nyingine ambao wanaweza wakaenda kukaa. Walielekea sehemu za Shamu, Syria huko, lakini kwa laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawakuweza kukaa muda mrefu, hatimaye wakawa wamemalizika. Chukua swala lililotokea hapa, lipeleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, lifikishe katika hicho kisa cha Banu Qainuqa, alafu ukae uzingatie, uangalie na wewe unatakiwa kufanya nini kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia Uislamu unasemaje, akachukua hatua ambazo alizokuwa amechukua. Ndugu katika imani, swala la kudhalilishwa hijabu ya Kiislamu, kudhalilishwa shiari min sha'airi almuslimin ni katika mambo makubwa kabisa ambayo tunatakiwa tuyatazame. Na mbaya zaidi, viongozi waliofanya tukio hilo wanasema kwamba hijabu ilikuwa ni propaganda. Yaani kudhalilishwa hijabu ya Kiislamu ilikuwa ni propaganda. Katika hali ya kawaida utazidi kuona na kujua nini kinachofanyika na kujua kwamba Swala hili sio swala ambalo ni swala linaweza likaonekana ni la kawaida likaishia hivi hivi. Watu uliona sister kaondolewa kale kaskafu kake alikuweka kichwani kakatupwa pembeni, hata kuguswa. Ndugu katika imani, swala hili tulichukulia uzito wake kama unavyotakiwa. Tulitizame kwamba ni shiar katika shaairi lislam, ni katika alama katika alama za Kiislamu, ni katika alama ambazo zinautambulisha Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tuliyoitanguliza, dhalika adna an yurafna fala yuudhain. Hilo litawafanya, itakuwa ni sababu ya wao kutambulika kwamba hawa ni watu wa namna gani, hawa ni watu ambao hawataki mchezo, hawa ni watu ambao wana uchungu na dini yao, hawezi wakaudhiwa. Na itakuwa ni fundisho pia kwa jamii nyingine itakayojitokeza au itakayothubutu kuhakikisha kwamba swala hilo linafanyika, itakuwa tayari ni fundisho kama ilivyokoma katika tukio la Banu Kainuka. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua hatua alizochukua, haikutokea tena watu wale au jamii nyingine kudhalilisha alama katika alama ambazo Waislamu wanasifika nazo, Waislamu wanatambulika kwa alama hizo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama awaamrishe, awaambie wake zake, watoto zake, wake waumini wengine wateremshe majilbabu yao. Hilo litakuwa ni sababu ya wao kutambulika na kutokuudhiwa. Tuangalie kwa haraka haraka hijabu ya Muislamu. Hijabu ya Muislamu inatakiwa iwe namna gani? Wanachuoni wamefanya istimbatu, wamechukua ahkamu kutoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama au kutoka katika Qur'ani na Sunna katika kuelezea masharti ya hijabu ya Muislamu inavyotakiwa iwe, na hijabu ambayo itaonekana kwamba hii ndio hijabu imekamilika, ina sifa zote za hijabu. Kwanza kabisa anasema wanachuoni wanasema isiwe hijabu hiyo isiwe ni finyu, isiwe inabana, kwa maana iwe pana kiasi cha kutokuonyesha ramani au mwili wa huyu mwanamke aliyovaa hijabu hiyo. Na hili ukiitizama katika jamii kubwa iliyotuzunguka, wanafahamu kwamba hijabu ni nguo tu nyeusi. Ndio maana utakuta kuna watu kaweka niqabu yake usoni, lakini wakati huo huo kavaa gauni limembana mpaka vitu ambavyo havitakiwi kuonekana vinaonekana. Sharti la pili ambalo walilolitaja waumini wanachuoni kuhusiana na masharti yanayohusiana na hijabu iliyokamilika mwanamke ni kwamba iwe nzito, isiwe nyembamba. Anaweza akavaa mwanamke hijabu akaiona kwamba ni hijabu ni pana, lakini wakati huo huo ikawa inaonyesha tofauti na kule kubana. Inaweza kuwa haibani ikawa ni pana, lakini wakati huo inaonyesha mpaka vitu ambavyo havitakiwi kuonekana. Hii ni katika sharti la pili miongoni mwa masharti ambayo hijabu ya mwanamke inatakiwa iwe. Sharti jingine la tatu, wanachuoni wanasema isiwe hijabu hiyo yenyewe kama yenyewe ni pambo na kivutio kwa wanaume. Katika hijabu ambazo, na hizi ni fitina na hizi ni mbinu pia za hawa hawa Mayahudi na Manaswara kupenyeza fitna zao na fikra zao na mambo yao katika mambo yanayohusu Waislamu. Kuna hijabu ambazo ndizo zimeenea. Hijabu ina maua mengi, hijabu ina rangi za aina mbalimbali, kiasi kwamba mwanaume akitizama tu jicho halitoki katika hijabu ile. Na hii ni baada ya kuona kwamba wana Waislamu vazi lao kwa la stara kwa wanawake ni hijabu. Kwa hiyo hawakuzingatia kwamba hijabu hii ndio ile iliyotimiza masharti yote iliyokamilika. Hapana, wameangalia ni nguo jeusi, na Waislamu tumekuwa tukizipapatikia sana nguo hizi, na cha ajabu zinauzwa bei kubwa kabisa, lakini wakati huo huo mtu haoni thamani ya kile anachokinunua, haoni ni gharama ya ile nguo anayoinunua. Yeye anachoona ni kwamba kanunua hijabu, wakati haina sifa ambazo hijabu ya mwanamke inatakiwa iwe. Katika sharti, miongoni mwa masharti ambayo wanachuoni wamesema ni katika masharti ya hijabu, anasema nguo ile isiwe inafanana na vazi ambalo litakuwa ni la mwanaume. Hata kama ni hijabu, nguo ya stara, lakini ikawa inafanana na vazi ambalo ni la mwanaume, hijabu hiyo bado itakuwa ina mapungufu, hata kama itakuwa ina masharti haya manne yaliyotangulia. Na sharti la tano wanasema isiwe hiyo nguo au hiyo hijabu ambayo aliyoivaa ina marashi, ina perfume, ina manukato ya ajabu kiasi kwamba mwanaume akiwa kule anasikia ile harufu ya ile perfume aliyokuwa nayo aliyojipulizia yule mwanamke, hali inayomfanya aweze kugeuka na kutafuta harufu hii inatokea wapi. Hatimaye anaikuta katika mwanamke wa Kiislamu ambaye yeye anaona amejipulizia perfume, anapendeza, kaondoa harufu, kaona kwamba ndio anaenda na wakati, kaona kwamba ndio itawafanya watu wamuone anaenda na wakati. Huyu atakuwa hana au hijabu yake hii, pamoja na kuwa imetimiza masharti yote matano, itakuwa bado hijabu hiyo itakuwa haijatimiza masharti, kwa sababu lengo kuu la kuvaa hijabu, la kujistiri, ni ili isije kuwa ni kishawishi kwa mwanaume ambaye si maharimu wako. Sasa pamoja na kuwa amevaa mwanamke nguo iliyokuwa pana, haibani, kavaa nguo ambayo ni nzito, kavaa nguo ambayo haina maua, kavaa nguo ambayo haifanani na nguo ya mwanaume, lakini ikaja kuharibu katika kutia marashi. Na katika baadhi ya riwaya zilizokuja, mtu mwanamke huyu anahesabika kuwa ni mzinifu, kwa sababu kageuza macho, kama alivyosema Mtume sana, jicho pia linazini. Kageuza macho ya wanaume kumgeukia yeye na kumtazama na kuvuta hisia. Kama inavyofahamika, mwanzo huwa ni kutazama, ndio anakuja anafuatia mambo mengine. Tayari kauingiza umma katika balaa, kauingiza umma katika jamii, kauingiza umma katika balaa, kauingiza umma katika matatizo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua hilo akatuwekea mipaka, akatuwekea taratibu ambazo tukizifata taratibu hizo tutakuwa hatuna matatizo, tutakuwa hatudhaliliki, tutakuwa hatuvunjiwi heshima zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Waridallahu an jami'i sahabati alkiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.